Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana katika kipindi cha mashindano ya Ramadhani, kipindi ambacho kinakujia kuanzia saa 2 kamili kwa majira ya Afrika Mashariki, ikiwa hivi sasa ni saa 2 na dakika 3, ikiwa dakika 3 zimeondoka tangu saa 2 iweze kutimia. Karibu sana katika kipindi cha mashindano ya Ramadhani katika Jumanne ya siku ya leo, ambapo ndio siku ya kwanza ya fainali ya mashindano haya. Kwa jina niite Ibrahim Musa Yula, tukipenda niite mzee utumishi, ndani ya kipindi hiki cha mashindano ya Ramadhani tangu tuanze kunako tarehe 11 ya mwezi huu, sawa na Ramadhani takriban ya 6 hivi ilikuwa. Hatimaye panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kesho ndio itakuwa tamati ya mashindano haya insha Allah. Mashekh, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Kwema, salamati kabisa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sheikh, salamu alaykum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwema, alhamdulillah. Mtazamaji wa Africa TV2, unaweza ukashangaa mbona leo wapo watu wawili tu. Kiufupi tulikuwa tuna idadi ya watu 32. Katika watu 32 tulianza na mchujo ambao kila grupu liliingia na watu wanne wanne. Hawa ndio ambao wametoka kwenye mchujo na hatimaye leo wameingia kwenye semi finali, ama leo hii ni robo finali ambayo italazimika katika hao watu wawili tupate mshindi wa tatu, na kesho tutapata mshindi namba 1 na mshindi namba 2, na hatimaye kuwa mashindano yamefika tamati na kuhakikisha kwamba washindi kuanzia namba 1 na namba 3 wanaondoka na zawadi zao na wengine wanaondoka na zawadi za ushiriki. Leo hii tutakuwa tuna watu wawili tu, ambapo ni ndugu yetu Abdallah na al-akh ndugu yangu kabisa huyu Sudaisi Saman na Abdallah Isabiria. Karibuni sana jamani.
Shukrani, shukrani.
Mtazamaji, usiweze kusahau kabisa hata nukta moja. Utakumbuka kwamba tulikuwa tuna watu 32 katika mashindano haya tangu siku ya kwanza tulipoanza. Katika watu 32 tulienda katika mchujo takriban mara 8, ambapo kila grupu lilitoka watu wawili na watu wawili wakiwa wameenda hatua ya mbele, na hatimaye tukaweza kupata idadi ya watu 16. Na hatimaye kuanzia Jumamosi iliyopita tukaanza raundi ya pili, na hatimaye Alhamisi iliyopita tukaanza mzunguko wa tatu, na hatimaye Jumatatu iliyopita hii tukaanza mzunguko wa nne, na hatimaye kuanzia jana tukaanza mzunguko ambao uliwezesha kwenda kwenye semi final. Na hatimaye leo hii tupo na washiriki wawili, ambapo panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hawa wawili kuna mmoja wao ndio nambari 3 au mshindi namba 3. Utaratibu wetu ndio ule ule, uzuri washiriki wote wanaojua kabisa kwamba hatua ya kwanza kila mmoja atakuja kuzungusha. Mbona mambo ya maarifa tena? Msubiri leo. Leo itabidi niwasaidie kuzungusha leo, maana mnazungushaga polepole sana inavyoonekana. Ndugu yangu Abdallah na Sudais, bidi tupate mshindi wa tatu kutoka kwenu nyinyi. Mambo gani haya? Mambo gani haya? Ya kuanza kwenye mambo ya maarifa ya ujumla. Sije ndugu yangu tena yule akaniambia, mtangazaji wewe jikaushe tu, lakini lile dude lina matatizo hata kama unajikausha. Hebu ngoja tulione kwa mara ya mwisho inshallah, afu tuone je litaenda kwenye maarifa Ama litafanyaje? Na kama likienda kwenye maarifa, basi itabidi tuweke fikra nyingine haraka haraka hapa ili lisije kutusumbua tena insha Allah. Hapo linaenda kwenye nini? Hadithi. Maarifa ya salale limeenda kwenye hadithi kwa mara ya mwisho insha Allah. Masha, karibuni sana.
Shukran.
Hatua ya kwanza ndo ile ile, kila mmoja atazungusha sehemu ambayo itagota, ndio ambapo ataulizwa swali la kipindi hiki cha mashindano ya Ramadhani. Na bwana sielewi hapa. Anyway, ngoja twende. Kija kuzungusha, ikienda kwenye maarifa au utarudia tena. Ikienda kwenye maarifa tena, dude litakuwa lina matatizo. Sawa, tukubaliane kabisa, sawa?
Inshallah.
Sio tunakubaliana? Ukija kuzungusha likienda kwenye maarifa utazungusha tena, sawa? Likienda kwenye maarifa dude litakuwa lina matatizo, sawa? Tutajua tufanyeje. Kwa maana yake nakupa option mbili, tunakubaliana kabisa mwanzoni, sawa?
Naam, inshallah.
Ukizungusha, sije ndugu yangu leo na baadaye nitakutajieni namba za WhatsApp ili muweze kutuma arafa zenu. Ukizungusha likaenda kwenye maarifa ujumla kama hivi sasa, italazimika nirudie tena, sawa? Ukizungusha tena likaenda kwenye maarifa ya ujumla, italazimika tutafute namna nyingine, sawa?
Inshallah.
Lakini ukizungusha mara ya kwanza likaenda kwenye maarifa ujumla, utarudia. Mara ya pili likaenda sehemu nyingine, maana yake utachagua sehemu mbili, sawa? Kati ya mwanzo ama ya pili ambayo imeweza kusimama, sawa?
Inshallah. Mwisho.
Okay, mtazamaji wa Africa TV2, kumbuka wewe ambaye unanitizama kupitia nambari ya WhatsApp hii hapa, nitaomba baadaye unijuze mtanange huu unakwendaje. Nambari ni ile ile ya WhatsApp, anza na alama kujumlisha 24 99 69 28 002. Anza na alama kujumlisha 24 99 69 28 80 02. Anza na alama kujumlisha 24 99 96 92 80 88 002, au nambari ambayo unaiona katika runinga yako hapo. Nami baadaye panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitakuja kusoma ujumbe wako kupitia simu hii ambayo niko nayo hapa. Unatuambiaje kuhusiana na kipindi cha leo na kinakwendaje na umekipokea vipi? Insha Allah. Usikose unitumie ujumbe wako nami nitaupaisha hewani moja kwa moja na watazamaji wataweza kuusikia. Ninaomba tuanzeni, au sio jamani?
Ndio.
Sheikh Sudais, bismillah. Al-akh Sudais huyu. Muamalat liko sawa kabisa Sheikh. Rejea. Tatizo letu lilikuwa ni maarifa ujumla. Kwa kuwa imeenda kwenye maswali ya muamalat, basi moja kwa moja nichukue karatasi ya maswali ya muamalati na tuweze kumpatia swali la kwanza kabisa al-akh Sudais Samani kutokea nchini Uganda, ambalo litamwezesha kupata alama 50 za kwanza kabisa za kumwezesha kumpa taji. Je, yeye atakuwa ni mshindi nambari 3 ambaye atastahiki kupokea zawadi ya ushindi wa nambari 3? Twende swali nambari ngapi? Swali namba 24. Simu niweke chini kwanza, sije nikaidondosha hapa tukaanza kudaiwa tena na Africa TV2. Linasemaje hili swali? Linasema hivi: bei ya kushirikiana, bei ya kushirikiana ni moja mwa. Umeelewa swali?
Bado.
Eh?
Bado.
Bei ya kushirikiana ni moja mwa
Bai wala bei. Bei.
bei sio baia, ni bei, bei, thamani, kitu kama hicho. Bei ya kushirikiana ni moja mwa A, biashara ya kushirikiana; B, sharti za murabaha; C, nguzo za biashara; D, viwango vya bei.
Bei ya kushirikiana.
Bei yani ni kiwango, yani kiwango cha thamani, bei. Sisi tunatumia sana hiyo bei. Umeelewa swali?
Hebu rudia tena nisikie.
Bei ya kushirikiana Huyu amekusudia baya, lakini hapa imeandikwa bei, B E I B. Bei ya kushirikiana ni moja mwa A, biashara ya kushirikiana, B, sharti za murabaha, C, nguzo za biashara, D, viwango vya bei.
Viwango vya bei.
Viwango vya bei ambayo ni D.
Vya bei.
Shukrani sana ndugu yangu, alf alf mabruk, umeweza kupatia.
Shukrani.
Kazungusha viwango vya bei ambalo ni D. Maarifa ya ujumla. Rudia tena. Maarifa ya ujumla. Rudia tena. Ulizungusha kupitia huko au kule? Sudaisi.
Naam.
Ulisimama kule au huko?
Nisimama huko.
Huko. Rudi pale katika upande wa maswali ya hadithi. Una option mbili, zote zimeenda kwako. Maarifa ya ujumla ama hadithi?
Hadithi.
Katika upande wa maswali ya hadithi, twende swali namba ngapi? Twende swali namba bana. Twende swali namba 11. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemfananisha na kitu gani yule Mtume amemfananisha na kitu gani yule ambaye anarejea zawadi aliyoitoa? A, mtu mnafiq, B, mtu muongo, C, muflis, D, mwenye kurejelea matapishi. Karibu.
Sijaelewa swali.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amemfananisha na kitu gani yule mwenye kurejelea zawadi aliyokwisha itoa? A, mtu mnafik, B, mtu muongo, C, mtu muflis, D, mtu mwenye kurejelea matapishi.
Bado sijaelewa swali.
Swali liko wazi mbona?
Mtu afanya nini?
Mtume kwa mara ya mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemfananisha na kitu gani yule anayerejelea zawadi aliyotoa? A, munafiq, B, muongo, C, muflis, D, mwenye kurejelea matapishi yake.
Hiyo ndio mara ya mwisho, si ndio? Ndio mara ya mwisho.
Nimerejelea swali.
Kwa ukweli sijaelewa swali.
Hujaelewa swali? Mbona swali liko wazi akhi?
Kwa ukweli sijaelewa.
Hujaelewa Kiswahili ama hujaelewa nini? Naambiwa muda wako umeisha bwana.
Maisha. Soma jawabu tena nisikie. Muflis.
Muflis. Al-muflis, hata hivyo umeweza kukosea. Ni mtu Amemfananisha na mwenye kurejelea matapishi yake.
Lakini swali ndio nini? Sijaelewa swali. Sijaelewa swali.
Lakini umejibu tayari.
Mimi nasema sijaelewa, sema hiyo ya mwisho. Wasema ndio ima ya mwisho. Mimi nilikuwa sijaelewa.
Nimekuuliza mara tatu na mara mwisho ukasema hujaelewa swali na umetoa jibu tayari.
Nasema sijaelewa. Wewe sema ndio ya mwisho. Wasema ndio hii ndio mara ya mwisho.
Mara mwisho, sawa.
Lakini nilikuwa sijaelewa.
Hujaelewa swali. Lakini umetoa jibu, lakini. Umetoa jibu kwa ni muflis.
Wewe sema ndio mara ya mwisho. Tena hapo nifanye nini?
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi cha mashindano ya Ramadhani ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka katika studio za Africa TV2 zikirusha matangazo kutoka nchini Sudan katika jiji kuu la Khartoum. Hapa kuna mchanganyiko mbili kwamba ambapo itanilazimu niendelee mbele kwa sababu moja, hukulielewa swali na muda wako ulikuwa umeisha, yani sekunde zako zilikuwa zimeisha. Kumbuka kuna watu wanatuhesabia sekunde huko. Lakini pia alikadhalika umeweza kutoa jibu kwamba ni muflis, ambalo jibu lina makosa. Ingelikuwa hujatoa jibu na swali hujalielewa, hapo mimi ningetafuta ningefanya option nyingine aidha ya kukuuliza swali linalofuata.
Hata walisema
Lakini umetoa jibu tayari.
ndio, wasema ndio ya mwisho. Tena hapo kwa nifanye nini? Inakuwa ni ya mwisho mwisho. Tena hapo.
Awad, naomba utupe fikra ya huko mlionayo kuhusu ndugu yetu hapa. Tuendelee mbele ama tuweze kumpatia swali lingine? Itakuwa ni khairi zaidi. Mtazamaji wa Africa TV2, kipindi cha mashindano ya Ramadhani moja kwa moja kinakujia kutoka nchini Sudan katika jiji kuu la Khartoum. Kumbuka tuko na ndugu zetu hawa, ambapo katika wawili inabidi tumpate mshindi wa tatu panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna fikra yote? Mara thani الفكرة الجاي marka الجاي. Tamam. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, ndugu yetu ni kwamba tukutane katika hatua inayofuata kwa sababu ushatoa jawabu, kwa hiyo hatuwezi kukupatia swali lingine kwa maamuzi yaliyotoka. Sawa? Hebu niangalie. Naam?
لو عدنا السؤال فيها ظلم للمتسابق الثاني.
لو نعيد سؤال
لو عدنا السؤال فيها ظلم للمتسابق الثاني.
المتسابق الثاني. ايوه. Tunaambiwa kwamba, hebu ngoja niweze kusoma ujumbe huu alafu akili ikiwa imetulia. Anasema salamu alaikum, hali zenu hapo studio? Ni mimi Ustaz Mohaisa kutoka Malindi, Kenya. Nawatakia ushindi nyote, hata wewe ndugu yangu mtangazaji nakutakia ushindi. Ati sasa nimefahamu. Shukrani sana Ustadh Mohaisa kutokea Malindi, Kenya. Atukaribishani bwana iftari Malindi hapo. Ati sasa nimefahamu. Anasema asalamu alaikum, naitwa Ummu Bilali natokea Dar es Salaam, Tanzania. Masha Allah, kipindi ni kizuri. Shukran sana Ummu Bilali kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Ustazi, hilo swali lilishaulizwa. Muso kutokea Burundi. Shukran sana ustazi, bila shaka unatufuatilia vyema kabisa ustazi wangu. Anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi nahisi haitokuwa mimi nahisi, ndugu yetu anatoa maoni, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nahisi haitofaa mshindi wa nne asipopata zawadi. Amepambana sana kafikia hatua hiyo, wote wanne wanastahiki zawadi. Shukrani sana, lakini hujaniambia ni nani na unatoka wapi. Nitapenda uniambie wewe ni nani na unatoka wapi. Watazamaji wa Africa TV2, kumbuka kwamba tangu mwanzo tulianza kusema kwamba kama kuna mtu anaweza akajitokeza ili kuongeza udhamini wa kipindi hiki, tunamkaribisha, mlango uko wazi. Sasa mdhamini aliyejitokeza yeye anasema hapana bwana, mimi nahitaji washindi watatu tu ambao ndo watapokea zawadi kuu. Sasa hii ikatulazimu sisi kama Africa TV kusema mpaka hatua tuliofikia sisi Tuna uwezo wa kukisimamisha kipindi cha mashindano ya Ramadhani, kwa sababu ukiangalia hata mandhari ya studio yenyewe inakwambia kweli kulikuwa kuna fikra, watu walikaa, waliketi, wakabuni, wakapoteza fedha, wakapoteza muda na fikra zao kuhakikisha kwamba mandhari yenyewe kabisa inaonekana kwamba ni kweli mandhari itakuwa yenye kuonyesha uhalisia wa mashindano ya Ramadhani, na hata program za kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani zionekane katika mandhari ambayo unaiona. Sasa sisi ikawa jukumu letu ni kwamba kumtafuta mdhamini ama mlezi ambaye ataweza kukisimamia kipindi hiki cha mashindano ya Ramadhani, na ambapo tuliwaambia kwamba tutakuwa tuna washiriki 32. Katika idadi ya washiriki 32, sisi inabidi utuambie wewe utakuwa na zawadi kuu kwa watu wangapi? Akasema zawadi kuu zitakuwa ni kwa watu watatu. Sasa itakuwa ngumu sisi kama sisi kwa Africa TV tukabeba jukumu tukasema lazima mshindi wanne pia apate zawadi. Tutaitoa wapi jamani? Au simu yangu mnataka ndio iwe zawadi sasa ya mshindi wanne jamani? Mimi nitachati na nini? Nitatumia simu gani? Lakini ala kulli hali mshindi wanne tutamfikiria kivyovyote vile. Hata akiondoka na paundi 500 ya Kisudani itakuwa si mbaya, au sio?
Ndio.
Insha Allah. Binafsi mimi kama mimi nitamfikiria insha Allah mshindi wa tatu. Naye pia unanitizama unaweza ukamfikiria mshindi wa nne kitu chochote insha Allah. Mimi kama mimi nachukua ahadi hiyo insha Allah. Nitamfikiria mshindi wa nne. Sio mshindi wa tano, mshindi wa nne jamani.
Inshallah.
Ambaye ndugu yetu ametoa wazo. Wazo lenyewe anasemaje? Anasemaje ndugu yetu yuko wapi huyu? Na nirudie tena arafa yake. Anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi nahisi haitofaa mshindi wa nne asipopata zawadi. Amepambana sana kafikia hatua hiyo. Wote wanne wanastahiki zawadi. Shukrani sana ndugu yangu, ujumbe wako nimeuelewa. Mimi kama mimi nitamfikiria kwa chochote ambacho Mola atanijalia. Sawa jamani?
Inshallah.
Nadhani atakuwa amenielewa. Jamani, tunaenda kwenye hatua ya pili. Sasa sijui tuende mapumziko mafupi, lakini naona tunge tu moja kwa moja. Sawa jamani? Kwa sababu tukimaliza ndio muda huo ambao tutakuwa tumetoka, na hatimaye kesho kutakuwa kuna watu wawili tena ambao watakuja na kuhakikisha wanaendeleza gurudumu hili, na katika hao wawili kwenda katika kupata mshindi wa pili na watatu na wa kadhaa insha Allah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, naambiwa leo hakuna mapumziko. Twende moja kwa moja katika hatua ya pili na hatimaye tuweze kujua ni nani ambaye katika hao wawili atakuwa mshindi nambari 3. Sheikh Sudais Saman, chagua moja kwa moja hapo unapopataka. Unaweza ukachagua hata maarifa ya ujumla inshallah.
Ah, siwezi bwana. Qur'ani.
Quran.
Naam.
Masha Allah. Moja kwa moja ndugu yetu amechagua katika maswali ya Qur'ani ambayo panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itampatia alama zote za kuweza kujihakikishia kwamba je, ameenda mbele. Tuko na swali namba ngapi hapa? Swali nambari 42. Ihdahuma. Idadi ya sura zilizomo katika Qur'ani tukufu ni A 200, B 114, C 100, D 500.
114.
110.
Hebu rejea rudia swali kwanza. Rudia swali.
Aya, kwa kuwa umeniambia nirudie swali, huenda jibu ulilolitoa huna uhakika nalo. Idadi ya sura zilizomo katika Qur'ani tukufu ni A 200, B 114, C 100, D 500.
B. B B.
B ambayo ni
114.
114. Alf alf mabruk. Chagua.
Sira.
Sira.
Acha niulize kwanza. Lugha ndio nini?
Lugha. Lughatul Arabia.
Lugha ndio Arabia.
Aiyo.
Eto ni kwa lugha.
Nikupe lugha. Oh, mashaallah.
Kwa lugha.
Katika upande wa lugha ya Kiarabu tukutane na swali namba ngapi hapa? Swali namba, ona maswali ya lugha yamekaa kama vile yanataka kuniacha hoi hapa. Hili nasemaje hili? Nini maana ya asakam? A, huzuni. B, hofu. C, maradhi. Swali namba 4. Nini maana ya asakam?
Saqam.
Asakam,
Kaqa.
ka qa wa ka, aiyo ya Kiswahili lakini ki
As-saqam.
asakam. A, huzuni. B, hofu. C, maradhi.
Si marad.
C, maradhi.
Si.
Alf alf mabruk ndugu yangu, umeweza kupatia jibu sahihi kabisa. Umewezaje kupata jibu sahihi? Umewezaje kugundua maana ya asakamu ni maradhi?
Hata imekuja kwa Qur'ani yenyewe.
Swali tena. Thalatha asila. Aiwa. Imekuja kwenye
Nasema yenyewe hata imekuja kwa Qur'ani hiyo.
Quran. Oh, mashaallah. Mtaenda swali moja moja tena, sawa?
Inshallah.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili moja kwa moja hivi sasa twende na swali lingine ambapo kila mmoja atakuwa na swali moja moja insha Allah tupana kumjalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swali moja moja ala ikhtiyar, msh kida? Ala ikhtiyar. Sheikh, chagua
Turudi kwa lugha.
lugha. Swali nambari 10, nini maana ya Sibawaihi? Nini maana ya Sibawaihi? A, raihat alburtuqal. B, raihat mauz. C, raihat tufah. Karibu. Sekunde zinazidi kwenda upande wako, sije ikatokea mistake kama ya mwanzo.
Sibawaihi, si ndio? Jawabu ziko japo?
Jawabu ya kwanza A, raihatu alburtuqal. B, raihatu mauz. C, raihatu tufah.
Ndio si.
Sekunde zinazidi kwenda, eh?
Si.
C. Hongera sana ndugu yangu. Alf alf mabruk.
Qur'ani.
Quran. Twende swali nambari 43. Ni sura gani haijaanza na bismillahir rahmanir rahim? A, Suratul Araf. B, Suratul Kahf. C, Surat Al-Imran. D, Surat At-Tauba.
Surati Tauba.
Suratul Tauba. Alf alf mabruk. Nadhani matokeo yako wazi. Sawa jamani?
Naam.
Matokeo yapo wazi. Sawa? Una alama 150 ambazo ni sawa na alama 100, na una alama 100 ambazo ni sawa na alama 50 ya maswali mawili. Tuko sawa?
Ndio sawa.
Haupo sawa?
Kivipi?
Swali ya pili sijafahamu.
Ha?
Nilikuwa sijaelewa maswali. Sijaelewa swali ya pili ya.
Tatizo ni kwamba ukulielewa swali lakini ulitoa majibu.
Wewe sema ndio ya mwisho, ndio ya mwisho.
Aiwa, nilisema mwisho.
Ndio ya mwisho, mara ya mwisho. Tena hapo nifanye nini?
Ni kweli. Mimi nimekuuliza mara hizi tatu.
Wewe sema mara moja, ya pili.
Na kikawaida sekunde zinajihesabu control room za kila mtu, sawa? Wakasema muda umeisha kabisa. Waliposema muda umeisha kabisa, wewe ukasema muflis. Uliposema muflis tayari ukawa umetoa jawabu. Lau kama usingekuwa umetoa jawabu, ungelikuwa una option nyingine kwamba huyu mtu hajajibu swali hili moja. Na hata hivyo muda ulikuwa umeshaisha tayari upande wako. Kaka Abdallah.
Naam.
Allahu almusta'an. Unanipa mtihani sana. Ngoja nimsikilize mtazamaji wangu ananipa ushauri gani huku nikisubiria fikra haraka haraka ambayo ama uamuzi wa mwisho kabisa ambao utatoka kwa ndugu zetu huko. Huyu anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Shabani Twalbina Zuberi kutoka Waso. Kipindi kinaeleweka vizuri. Shukran sana ndugu yangu Shabani Twalibina Zuberi kutoka Waso. Kipindi kinaeleweka vizuri. Hii ni nchi gani? Tanzania hiyo? Waso ni wapi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mama Nadri kutoka Ilala. Alhamdulillah, kipindi ni kizuri sana. Masha Allah, shukran sana Umu Nadri kutoka Ilala. Huyu anasema message ya mwisho kabla ya mwisho. Asalamu alaikum. Kipindi ni kizuri sana. Hongereni. Mimi namuomba muulize swali jengine huyo ndugu yetu. Kiukweli hakuelewa swali. Naitwa Hamidu Swaleh kutoka Kilosa, Morogoro. Shukran sana ndugu yetu. Namuombea kuhusu hilo tafadhali sana. Shukran sana ndugu yetu. Huyu anasema assalamu alaikum. Naitwa Nasbiezi Nuhu kutoka Rwanda, Gisenyi. Swali langu ni je, mashindano yanaisha siku gani? Kuna mtu ambaye anataka kuwa mdhamini wa fainali kama itawezekana kwake? Shukrani sana ndugu yangu kwa kuweza kututumia ujumbe huo, na inshallah panapojalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara tu baada kutoka katika kipindi hiki tutaweza kuwasiliana zaidi inshallah. Kikubwa zaidi, mashindano yatakuwa tamati ni kesho, ambapo inabidi kuanzia kesho ndo mambo yote yajulikana. Huyu anasema salamu alaikum, mimi natokea Burundi, mashindano yako poa, ndugu yetu akubali kushindwa. Shukrani sana ndugu yetu kwa wazo yako na fikra yako. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi cha mashindano ya Ramadhani. Bwana, hakika tulianza na shamra shamra kubwa sana na tunazidi kumaliza na shamra shamra kubwa sana, huku mtangazaji akiwa ametokwa na jasho zote mpaka kufikia siku ya leo. Kwa hakika kuanza na watu 32 na hatimaye kuingia kwenye mchujo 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 na hatimaye kupatikana watu wawili leo, ambao katika watu wawili tutapata mshindi wa tatu na tayari tushampata, na hatimaye kesho tena kupata watu wawili watakuja kama hivi, na katika hao watu wawili tutahitaji kumpata mshindi namba 1 na mshindi namba 2. Ndugu yangu na Sibiezi Nuhu kutokea Rwanda, inshallah nikimaliza tu kipindi tutaweza kuongea panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu anasema salamu alaykum, natokea Burundi, mashindano yako poa ndugu yetu. Shukrani sana ndugu yetu, ujumbe wako nishaweza kuona. Huyu anasemaje huyu? Huyu hapa, huyu hapa, huyu Semaje huyu? Mtazamaji wa Africa TV Swahili moja kwa moja hivi sasa, nisubirie maelezo ya mwisho hivi, maana naona kuna watu wapo wanaongea hapa, ili kwa ajili ya kuhakikisha kabla hatujatoka mambo yanakuwa sawa kabisa na hatimaye tuende tamati ya kipindi hiki. Kumbuka wewe ambao unatizama hivi sasa na unahitaji kuongeza zawadi ama udhamini, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuwasiliana baada ya muda mfupi tu, na hatimaye kesho siku ya final insha Allah tabaraka wa taala tuweze kujua idadi ya washindi ambao tutakuwa nao na hatimaye tuweze kuitangaza siku maalum kabisa ya kuja kukabidhi zawadi hizo ndani ya studio hii ya Africa TV2 panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadi kufikia hapa naambiwa hatutokuwa tuna la ziada. Panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukutane kesho kuanzia saa 2 kamili mpaka majira ya saa 3 kamili. Ndugu yetu Sudais Saman ndio mshindi namba 3 na al-akh Abdallah, ndio hivyo bwana, sawa. Lau ungelikuwa hujaelewa swali na hukujibu muflis, kweli ungelikuwa hujajibu swali hili moja, lakini hujaelewa swali na bado ukalijibu, tayari matokeo yashapita.
Oh, sema walisema ya mara ya pili. Sijaelewa tena, namba walisema ya tatu. Walisema ndio ya tatu ya mwisho ya mwisho. Tena hapo nifanye nini?
Hadi kufikia hapa hatuna la ziada. Tukutane kesho panapo majaliwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala insha Allah. Ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twitter, Facebook, Instagram, Ibrahim Musa Yuyad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.